Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini leo ndugu yetu hapa katupa jina jipya Dinesh, sema Kassim nani? Majwala. Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na waheshimiwa mawaziri wengine mliopo katika kumbi mbili hapa tulipo na kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pamoja na manaibu mawaziri. Na nitambue kwenye ukumbi huu uwepo wa naibu waziri Nadir Abdul Latif kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini pia nitambue uwepo wa naibu spika kaka yetu Musa Zanzungu na wabunge wote waliopo ndani ya kumbi zetu mbili, Mheshimiwa Albert Chalamila. Lakini kwanza nitambue uwepo wa Bwana Mohamed Hamis Abdallah, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia, na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu wote waliopo kwenye kumbi mbili za shughuli yetu hii. Sasa nitambue uwepo wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na uongozi wote wa chama mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na viongozi wa vyama vya siasa walioalikwa katika shughuli hii. Nitambue uwepo pia wa Bwana Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa wilaya za mkoa huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dr. Eliezer Feleshi, wakuu wote wa taasisi za umma na taasisi binafsi mliopo, Bwana Eliud Sanga, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Airtel, Bwana Olusegun Ogunsanya, mkurugenzi wa biashara Africa Airtel, Bwana Dinesh Dalsingh, mkurugenzi mtendaji wa Airtel Tanzania, viongozi wa dini mliopo nasi hapa, ndugu zetu waandishi wa habari, vikundi vya burudani, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa na Watanzania, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii vile vile kumshukuru Mheshimiwa Nape Nnauye, wizara anayoiongoza pamoja na uongozi wa Airtel kwa kunipa heshima ya kuzindua mkongo wa bahari wa 2Afrika na matumizi ya teknolojia ya 5G ambayo ni hatua muhimu sana katika maendeleo ya sekta ya mawasiliano na nchi yetu kwa ujumla. Vile vile niwapongeze Airtel Tanzania kwa kuwa wabunifu na kuweza kuwekeza kwenye teknolojia ya juu ya 5G pamoja na mradi huu mkubwa. Bila shaka kuzinduliwa kwa mradi huu kutaleta mapinduzi makubwa kwenye sekta yetu ya mawasiliano nchini. Na kwa mnasaba huo nimpongeze msajili wa hazina kwa kuisimamia vyema kampuni hii ya Airtel ambayo serikali inamiliki asilimia 49 ya hisa. Kwenu nyote niseme hongereni sana. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, serikali inaendelea na jitihada za kukuza matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwa lengo la kujenga uchumi jumuishi wa kidigitali, yani digital inclusive economy, na kuboresha maisha ya wananchi wetu mijini na vijijini. Ndio maana tumeweka msingi imara kwenye TEHAMA na mifumo ya mawasiliano kisera, kisheria, kitaasisi na kiudhibiti. Mifumo hii imerahisisha sana utoaji wa huduma mbalimbali, ikiwemo utunzaji taarifa muhimu, ukusanyaji maduhuli ya serikali, kutuma na kupokea fedha na taarifa, biashara za mitandao na kadhalika. Nina uhakika uzinduzi wa teknolojia hii ya 5G utaimarisha zaidi huduma hizi. Na hapa nataka niwapongeze Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari kwa jitihada zenu za kuendeleza TEHAMA nchini. Hongereni sana. Lakini nataka niseme pia kwamba tulichokiona leo na Hii kampuni ya Airtel ndiyo mfano mzuri tunapozungumza miradi ya pamoja ya serikali na private sector. Huu ndio mfano mzuri. Peke yetu kama serikali tulioyafikia leo, tulioyaona haya leo, tungechukua muda mrefu kufikia huko. Sasa huu ndio mfano mzuri wa miradi ya aina hiyo. Waheshimiwa na ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa watoa huduma na wawekezaji kujenga miundo ya mawasiliano. Naomba nirudie, kutokana na umuhimu wa TEHAMA hasa wakati huu ambapo teknolojia inaendelea kukua kwa kasi, serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuweka mazingira wezeshi kwa kutoa huduma za wawekezaji na kujenga miundombinu ya mawasiliano. Hivi karibuni tu tumeanza mradi wa ujenzi wa minara mipya 758 kwa ajili ya kupanua wigo wa mawasiliano kwa maana ya coverage, ambapo itawanufaisha zaidi ya Watanzania milioni 8 kote nchini, mijini na vijijini. Na siku ninazindua minara ile, ujenzi wa minara ile, nakumbuka tulifanyia Dodoma kwenye hall la Kikwete lile. Siku ile yalisemwa yote haya ya 5G, 4G na nini na minara ile kwenda kupandisha kiwango cha hizo GGs. Nilikuwa naona 5G kama ndoto kufika nchini kwetu. Sasa nawapongeza sana wizara na Airtel kwamba nadhani ilikuwa ni mwaka jana au mapema mwaka huu. Nadhani ni mapema mwaka huu kwamba sasa tumeshuhudia lidude lile kubwa linaloitwa robot linakuja kuleta kifurushi cha 5G ndani ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lile dude lilipokuwa linakuja najiuliza, hivi ni mimi nitapokea, atapokea mwingine? Kwa nilikuwa najishauri na kwenda kulipokeaje lile dude. Kwa hiyo nashukuru kwamba Bwana Olusegun ndio amepokea na akanikabidhi mimi. Lingeamua kutandika kibao pale na vile lilivyo kubwa, sijui kama ningenyanyuka. Kwa tulikuwa tunaona ni ndoto, lakini leo ndoto imefika, iko hapa. Lakini pia tumepunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi. Hatua nyingine tulizochukua ni kupunguza gharama za kuweka mkongo kwenye hifadhi za barabara kutoka dola za Marekani 1000 zilizokuwa zikilipwa zamani, sasa italipwa dola 100 tu. Kwa hiyo gharama ya dola 900 tumefuta ili mkongo huu uweze kusambazwa kwa haraka sana. Vile vile tumepunguza gharama za awali za upitishaji wa miundombinu hiyo kutoka dola za Marekani 1000 hadi dola za Marekani 200 tu. Na tutaendelea kuwekeza kwenye upanuzi wa mkongo wa taifa ili kupanua huduma za intaneti ya kasi na kuwafikia asilimia 85 ya Watanzania kwa bei nafuu ifikapo mwaka 2025. Na hapa nataka nitoe shukrani maalum kwa wizara, waziri na viongozi wa wizara kwa kumaliza lile sakata la consortium. Kwa sababu najua ndani ya sakata lile kuna kiasi cha fedha tumekirudisha kwa makampuni wawekeze kwenye kusambaza mkongo. Sasa ni imani yangu kwamba hili litakwenda kufanyika kwa haraka zaidi. Ndugu wananchi, takwimu za mwezi Machi 2023 toka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA zaonesha kuwa kuna laini za simu 61 milioni. Hii ni kusema kwamba karibu Watanzania wote, kila mtu mpaka watoto anatumia simu. Lakini tukijua kwamba kuna watu wana laini 3, 4 mpaka mitandao yote wengine wanayo. Simu hizi ndizo zilizosajiliwa nchini na watumiaji wake wapo katika maeneo yenye mtandao yenye uwezo wa kutumia huduma za simu, yani teknolojia ya 2G, 3G, 4G na sasa 5G. Hata hivyo, kati ya laini milioni 61 ni laini milioni 33 tu ndio wanaotumia intaneti kupitia simu janja au vifaa vingine vya mawasiliano kama vile kompyuta mpakato, yani laptops na tablets au vishikwambi. Kama ilivyoelezwa hapa, changamoto kubwa ni upatikanaji wa vifaa janja, yani smart devices, ambavyo vina gharama kubwa na Watanzania wengi hawawezi kuzimudu. Nataka niseme kuwa serikali ilishaliona hilo na ndio maana iliondoa kodi kwenye vifaa vya simu katika mwaka wa fedha 21/22 na tunaendelea nazo. Nimesikia pia kwenye hotuba ya mkurugenzi wa Airtel Africa kuwa nao wametuunga mkono kwa kuwa na mkakati wa kuwakopesha Watanzania simu janja kwa kulipia kidogo kidogo. Tunaipongeza hatua hiyo. Tunaipongeza hatua hiyo kwani baada ya kuchukua hatua hizi kumekuwa na ongezeko la takriban asilimia 13 ya Watanzania ambao wameendelea kutumia internet. Haya ni mapinduzi makubwa kwa maendeleo ya nchi yetu na hatuna budi kujipongeza. Watanzania sisi ni wagumu sana kujipongeza, lakini ni wepesi sana kujilaumu. Haya ni maendeleo makubwa, naomba Watanzania tujipongeze. Ndugu zangu, leo tumezindua mkongo wa baharini na matumizi ya teknolojia ya 5G. Waziri ameeleza hapa jinsi sekta zote zitakavyonufaika na teknolojia hii ya 5G kadiri zitakavyoitumia. Kwa mfano, huduma za afya, elimu, utafiti, kilimo na kadhalika zitaweza kupatikana kwa haraka zaidi hata kutoka nje ya nchi. Na wakati nilipoingia kwenye uwanja huu, niliingizwa kwenye chumba cha awali pale, nikaona jinsi huduma hii tunavyoweza kuitumia kwenye kilimo kwa kutumia drones kwenda kupanda au kumwaga mbolea au vingine vyovyote, kufukiza, kuondosha wadudu. Kwa hiyo nimeona pia jinsi ya kufanya matangazo kwa haraka ya utalii, kwamba mtu aliyeko mbali leo anaweza akaiona Serengeti kwa kuvaa miwani ya aina yake ambayo leo nilivishwa. Nataka niwaambie maendeleo haya yanatufundisha mengi. Mara ya kwanza Tanzania kuletwa miwani ile, nilifanya mkutano wa Zoom, nadhani ilikuwa na shirika moja la afya la dunia. Kwa hiyo tukawa tunaoneshwa mambo kule, nikavaa miwani ile. Lakini kuvaa miwani ile ilichukua masaa kama matatu kwa watu wangu wa security kuikagua iko salama. Lakini swala langu likiwa hata mkiikagua mnajua kilichomo. Kwa hiyo tukaivaa kwa kujiamini tu kwamba iko salama, tukaivaa nikaona yaliyotokea. Kwa hiyo leo ni mara ya pili kuivaa, na kwa sababu teknolojia imeshafika nchini, sasa nadhani miwani ile itavaliwa na watu wengi zaidi kuona mambo mengi zaidi. Sasa miwani ile kwenye banda niliyotembelea niliivaa kuangalia Serengeti, na kweli nilijikuta niko kwenye gari la utalii juu nimesimama naangalia masimba na manyani yanavyotembea na Serengeti ilivyo kule. Kwa hiyo haya ni maendeleo ambayo wenzetu wa nje wataangalia na kutamani kuja kwetu kuja kuona hali halisi ilivyo. Tutamuonesha Ngorongoro kidogo, atamani kuja kuiona Ngorongoro ilivyo. Tutamuonesha vimondo kwa wale wanasayansi watamani kuja wajue kilianguka lini na kikoje na kufanya kazi yao hapa Tanzania. Haya ni maendeleo makubwa sana. Lakini pia niliona teknolojia hii inavyotumika kwenye afya na kwenye maendeleo ya elimu. Kwenye afya wanasema daktari anaweza kukaa kwa mfano pale Benjamin Mkapa Dodoma, akafanya operation kwa kutumia hii technology General Hospital pale Dodoma. Sasa nikamwambia waziri, hiyo tukafundishe madaktari wetu kwanza kwa miaka kadhaa, alafu ndio tuamini mwili wa mwanadamu uchezewe hivyo. Lakini maendeleo makubwa ambayo huko nje wenzetu yanatokea. Kwa hiyo nimeona mambo mengi na mambo makubwa ambayo teknolojia hii inaweza kutusukuma Tanzania tukaenda mbele zaidi na kwa haraka zaidi. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape, kwamba mkongo wa 2Afrika utaweza kutuunganisha vizuri na dunia kwa sababu unaunganisha mabara ya Asia, Ulaya na Afrika kwa urefu wa kilomita 45,000. Na mtandao huu unakisiwa kwamba utatumiwa Na zaidi ya watu bilioni 3 duniani. Tanzania tumo. Na sisi ndio tutakaowaleta wengine kwenye mtandao huu. Nchi jirani ambazo hazina bahari, ni sisi tutakaowapa hiyo huduma ili nao waingie kwenye huo mtandao. Na hapa naungana na Bwana Olusegun alivyosema wanataka kuigeuza Tanzania kuwa hub ya teknolojia hii. Nami nawaambia karibuni sana. Nimeongea naye, nimemwambia niachie muda nifanye internal consultation na baadaye tutawarudia. Lakini nadhani ni jambo zuri kwa Tanzania kuwa kitovu cha mambo haya kwa nchi zilizotuzunguka. Bila shaka kuongezeka kwa mkongo huu kutatoa fursa kwa mitandao ya simu na watoa huduma wengine kuchagua mkongo upi wautumie, jambo litakaloongeza ubora wa huduma za internet na hata kushuka kwa gharama zake, sababu sasa kuna mashindano, kuna mkongo wa zamani, kuna mkongo mwingine na huu ulioingia leo. Kwa hiyo watu watashindana upi wautumie, na wale wenye bei za chini watashuka, na kwa maana hiyo gharama za mawasiliano zitapungua. Vile vile uwepo wa huduma mbadala utaifanya Tanzania iunganishwe na dunia wakati wote. Waheshimiwa na ndugu wananchi wa Tanzania, kwa kuzingatia mwelekeo wa nchi yetu kushiriki uchumi wa kidigitali, bado tuna mengi ya kufanya, na hivyo nitoe maelekezo yafuatayo. Kwanza, Wizara ya Habari na Teknolojia ya Habari inayosimamia sera ya TEHAMA kwa kushirikiana na wizara nyingine na taasisi husika zihakikishe mifumo yote ya TEHAMA inayotumika ndani ya serikali inasomana. Nilishasema mara mbili, hii mara ya tatu, natarajia kuona utekelezaji. Lakini niseme na watoa huduma ndani ya Tanzania, mabenki, Wizara ya Elimu inayo enroll wa Tanzania wakiwa wadogo, lakini Wizara ya Afya inayotibu wa Tanzania na wizara nyingine zote zinazotoa huduma. Hebu sasa twendeni tukatumie namba moja tu ya Mtanzania. Namba moja tu ya Mtanzania. Anapoambiwa Samia Suluhu ni namba 20 ndani ya Tanzania, basi taarifa zangu zote, taasisi zote zikivuta namba 20, awe Samia Suluhu mmoja yule yule, taarifa zile zile. Sababu sasa hivi naweza nikawa namba 20 NIDA, lakini nikienda benki kuna taarifa zingine, nikienda afya nakotibiwa taarifa zingine, shule huku nilikosajiliwa taarifa zingine. Sasa hii inaleta hata usalama ndani ya nchi unakuwa na wasiwasi kidogo. Tunataka kujuana nani ni nani. Mwenyeji wa Tanzania ajulikane ni mwenyeji wa Tanzania. Mgeni aliyopo tumjue huyu ni mgeni aliyopo. Kwa hiyo mkitumia namba moja inayonitambulisha Samia Suluhu, kila taasisi ikifungua ni namba ile ile, ni Samia yule yule. Na hii itatupunguzia sasa napokwenda kutaka huduma huku, lete hiki, lete hiki, lete ya mtendaji barua, lete hiki, lete hiki. Nikitoka hapo na kwenda taasisi nyingine, lete, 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 lete. Hii itatupunguzia lete, lete. Kwa sasa tuna kazi ya kukagua taarifa zote za Watanzania walioko kwenye NIDA na namba zetu. Kwa hiyo kila Mtanzania ahakikishe kwamba taarifa alizozitoa NIDA ni sahihi. Kama haziko sahihi aende akarekebishe ili tumtambue kwa taarifa hizo alizozitoa. Na hapa tutaweza kujuana nani ni nani ndani ya nchi yetu. Kwa nitoe wito huo kwa taasisi zote zinazotumia huduma, zinazotoa huduma kwa Watanzania kutumia namba moja ya NIDA. Na hii itarahisisha pia NIDA, kwamba NIDA wana numbers wanazotoa kwa Watanzania. Akizaliwa leo tayari anaingizwa kwenye, akipewa tu kile cheti na hospitali kwamba Mtanzania kazaliwa wa kike au wa kiume, ameingizwa kwenye mtandao, automatic anapata namba yake. Na taarifa zake tunaanza kuzikusanya kuanzia siku ile kazaliwa. Tunaanza na taarifa zake za hospitali, kazaliwa hospitali gani, saa ngapi, jinsia yake, kilo yake alipozaliwa, ana afya hana, ili taasisi nyingine ziweze kuchukua hizo taarifa na kumfanyia kazi huyu Mtanzania.
Niombe sana watu wa wizara, Waziri Mkuu uko hapa, naomba lisimamie hilo, lisimamie hilo. Lakini agizo la pili, kwa mujibu wa takwimu za Machi mwaka huu, wanasema jumla laini zilizo za simu ambazo zinatumika Tanzania za mkononi na mezani zilikuwa 61,879,725. Simu za mkononi zilikuwa 61,795,208, na kati ya hizo inakadiriwa kuwa asilimia 73 ni simu zinazotumia 2G. Asilimia 27 iliyobaki ni vifaa na simu janja zinazotumia 3G, 4G na 5G, ambapo simu janja ni asilimia 22 na vifaa vingine kama vishikwambi na laptops na makompyuta ni asilimia 5. Sasa hapa nitoe wito, Waziri Mkuu tena na wizara husika na e-government, serikalini kwetu bado hatujajipanga vizuri. Matumizi ya mtandao huu bado hatujayatumia vizuri. Naomba tujipange, tufanye tathmini, tunahitaji kiasi gani kuziunganisha wizara na taasisi za serikali kutumia mitandao. Kama ni mafunzo kwa watendaji, ya mafunzo yafanywe kwa watendaji, serikali iende kwenye mtandao. Tukifanya hivyo tutanusuru mambo mengi. Kwanza, taarifa kupotea, lakini pili, ufanisi ndani ya taasisi za serikali utaongezeka, kwa sababu ni kujibizana kwa kutumia mtandao. Nilikuwa napokea wasilisho jana la kamati fulani, wanasema hiyo ulikotutuma kuna ucheleweshaji mwingi kwa sababu mawasiliano yanaingia kwa email kutoka nje. Kuna mtu atoe email aigeuze karatasi, karatasi iwekwe kwenye folder ipelekwe kwa mkubwa, mkubwa ndiyo aione aishushe. Sasa kama mkubwa hayupo, aliyeshushiwa hayupo, mawasiliano yanachelewa. Kumbe wangekuwa na kodi zao, email ile ikija, kawaida email ina pahali pa kuweka comments. Una comment inaenda kwa mwingine, mwingine anaishusha kwa mwingine, kazi imekwisha. Same day, less than half an hour, less than an hour, email ile imepata majibu yake. Lakini mpaka tuigeuze karatasi, tuiweke kwenye folder, isemwe kwa hatua zako, itoke huko, shughulikia hii, itoke huko, sijui DP nani nani iangalie hiyo, hii ilikuwaje. Tunapoteza muda wakati 5G iko hapa nchini. Naomba Waziri Mkuu simamia hilo. Kama ni mafunzo, kama ni vifaa vinatakiwa, lazima tuelekee huko. Hatuwezi kuimba kwenye majukwaa ya uchumi wa kidigitali maofisini kwetu bado tuna hizo traditional method za kufanya kazi, haiwezekani. Hivyo basi, wito wangu kwa Airtel Tanzania ambayo tayari ilishaanza mpango wa kukopesha hizo simu janja, nitoe wito kwa makampuni mengine na wenyewe waweke program za kukopesha hizo simu janja ili Watanzania wengi waweze kutumia. Lakini waweke program za kutukopesha pia wafanyabiashara, kutukopesha maserikalini huko, tupate hivyo vifaa ili na sisi tuweze kujiunga haraka haraka. Agizo la tatu, Wizara ya Habari kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, mharakishe mchakato wa matokeo ya stadi itakayotoa mwelekeo wa bei za SMS, data na simu kwa kipindi cha mwaka 2023 mpaka 2027, ili tuone stadi inasemaje, maendeleo haya ya mitandao kwenda 5G yanasemaje, na tuweze sasa kureconcile na tuone njia gani tunapita kutoa huduma kwa Watanzania. Agizo la nne ni Wizara ya Habari tena, mjiwekee mkakati wa kuweka huduma ya mtandao wa Wi-Fi ambalo umeshalitolea majibu, lakini ilikuwa kama nilivyosema kwenye maeneo muhimu. Huduma za bure vyuoni.
Ili wanachuo wapate mtandao kwa haraka, wasome vizuri na waweze kukamilisha masomo yao kwa vizuri. Lakini pia tuliponong'ona nilikwambia habari ya maeneo ya biashara, hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, machinga na wenzao, kule nako wanahitaji. Lakini wito wangu sasa kwa wamachinga na watu wa chini watakaowekewa kutumia mitandao hii vizuri kwa faida, sio kusengenya, kupeleka uzushi, kuzusha yasomana na mambo kama hayo. Kutumia mitandao hii kwa faida zao wenyewe na wala sio faida ya serikali, yao wenyewe. Wakifanya biashara vizuri, wakiwasiliana vizuri kwa kutumia mitandao, faida inakwenda kwao. Serikali itapata ndiyo kutokana na tozo na kodi itakazotoza, lakini zaidi faida inakwenda kwao. Niombe matumizi mazuri ya mitandao hii. Lakini la tano na la mwisho, tumesikia ahadi zilizotolewa na mkurugenzi wa Airtel Africa Bwana Olusegun kwamba safari yao ya uwekezaji ndani ya Tanzania inaendelea, lakini pia ametoa ahadi za kusaidia ujenzi wa smart classes 100, lakini na kutoa free wifi katika maeneo ambayo wao wata identify. Naomba mfuatilie ahadi hizi zikamilike. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nihitimishe kwa kuipongeza sana kampuni ya Airtel Tanzania kwa kushika nafasi ya kwanza na kuweka rekodi ya kulipa gawio kubwa kwa serikali, ambapo shilingi bilioni 242 zililipwa kama gawio na michango mbalimbali kwa mwaka jana peke yake. Hii ni hatua kubwa inayoonyesha jinsi kampuni yetu inavyoendeshwa kwa weledi, ufanisi na tija. Na mkumbuke, hii ni kampuni ya ubia kati ya serikali na wenzetu, lakini inaendeshwa kwa tija na inatoa gawio serikalini. Na haya maendeleo ndiyo sababu aliyosema waziri serikali kuondoa tozo, kwa sababu tukienda tukitumia vizuri mitandao hii sasa, watumiaji wanakuwa wengi, kodi kwa serikali zinazidi, gawio kwa serikali litazidi, na kwa maana hiyo hatukuona haja ya kuendelea na tozo kwa Watanzania. Lakini kwa heshima kabisa na unyenyekevu niwashukuru sana sana ndugu zangu wa Tanzania kwa mchango mkubwa mlioufanya kipindi kile ambapo tuliwekeana tozo. Ni mchango mkubwa sana, umetusaidia kujenga madarasa mengi sana ya primary school, lakini pia tumejenga zahanati katika maeneo mengi sana Tanzania. Kwani washukuru sana kwa mchango mkubwa ambao mmeutoa. Aidha, niipongeze bodi, uongozi wa Airtel chini ya mkurugenzi mtendaji Bwana Dinesh Balsingh na wafanyakazi wote kwa ufanisi huu tunaouona. Ofisi ya Msajili wa Hazina nayo naipongeza kwa kusimamia hisa zetu za asilimia 49 kwenye kampuni hii ya Airtel na kwa kazi nzuri wanayoifanya kufanya sasa mashirika yaweze kusimama, kufanya faida na kuleta gawio serikalini. Lakini vile vile nitoe wito kwa makampuni mengine kuiga mfano wa Airtel Tanzania, kujiendesha kwa faida na kutoa gawio serikalini, na ndiyo hapo serikali inaweza sasa kutoa huduma katika sekta zote zinazohudumiwa na serikali. Ndugu zangu na ndugu wananchi, baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri katika utekelezaji wa mradi huu kwa mafanikio ya taifa letu. Twendeni tukatumie mitandao kwa maendeleo yetu binafsi na maendeleo ya taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba wote tuinuke na tupige makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.